Baada ya kupata taarifa kwamba mzee wetu anaumwa na vitu kama hivyo, kama kampuni tukasema tuje tukujulie hali, na pia kwa watu itakuwa ni neema, lakini pia ni jambo kubwa kama wakiwa na wao wakaomba dua popote walipo. Kikubwa tungetaka tujue kwamba kitu gani ambacho mzee wetu kinakusumbua, labda na historia ikoje, labda ukatuelezea kisa kizima. Karibu.
Asante sana, kwa sababu nianza naumwa na nani, malaria. Ilianza malaria, ikaja UTI, nikapata dawa za UTI, piga sindano 5, nikala. Haya inshallah, nikala dawa za UTI, malaria, basi karibu siku 6 7 ikawa bado naumwa. Jumamosi, Jumapili, Jumatatu bado naumwa. Jumatatu siku inshallah nikapata kupima typhoid, kwa sababu nilikuwa nasikia dalili zote. Nikapiga typhoid, ndio nikaambiwa na hiyo typhoid. Na sasa unakuta typhoid ina homa kali sana. Sasa nikaandika Instagram, jamani typhoid inanisumbua, inashuka na homa gani na nini inashuka. Mimi nikajaribu kufuata ile mataratibu za Insta kule. Kwa kweli ndio Insta wakataka nikataka kufa sasa, kwa sababu kila mtu kanipa dawa. Jana nikaonekana ninatembea tembea, nafanya mazoezi, siwezi kula, siwezi, natapika sana. Lakini typhoid imenishika sana. Sisikii maradhi mengine yoyote, sisikii nini. Mimi nina maradhi tu ya kifua miaka mingi na kohoa, lakini hivyo vingine sihisi kama ni hivyo vinanisumbua, sababu kwa ufupi nimepata tabu. Hii maradhi haya ya kuambizana Instagram sio barabara hata kidogo.
Labda samahani, ni kitu gani ambacho katika vitu ambavyo umeorodhesha hivyo vya Instagram ambavyo ulivitumia moja kwa moja labda vikakusababishia madhara mengine na vitu kama hivyo?
Yaani nilijikataza kula vitu vitamu, sababu hapa walikuwa wananifanyia juisi ninywe. Sasa niliona message moja inasema usile vitu vitamu kwa sababu wadudu wa typhoid wanaishi kwenye sukari, usitie sukari, ile kitu sukari. Kwa hiyo na mimi sasa nikaona kitu cha sukari nikajikataza kabla sijaambiwa na daktari. Basi mchaichai nikafanya mchaichai nikawa nakunywa, lakini kwa sababu nilikuwa naumwa siwezi chochote, nikanywa mchaichai yenyewe siku moja tu. Kubwa napata haya maji ya limau, tangawizi, basi. Lakini nimefanya sasa. Mke wangu alivyoona nilivyomwambia, mimi vitu vya sukari umesikia wapi? Nikamwambia nimeona Insta. Akaniambia haiwezekani, tumpigie simu dokta. Basi daktari akanisema, akaniambia unatakiwa ule kila kitu, kula haraka sana, kwa sababu nishakuwa najiburura tu sasa. Kama hivi unavyoniona, nikisha kusikia njaa, muda huu umefika wa kula. Kama sijala hapa unitaki tena. Huu mdomo pia utakuwa haufanyi kazi. Kiufupi naendelea vizuri na dua zenu. Allah yupo katika kunijaribu, yupo katika kunilea na malezi ambayo amewalea mitume wengi wamelelewa na maradhi. Kwa hiyo na mimi nimekuwa miongoni mwa hao. Nashukuru alhamdulillah, na imani nitakaa sawa nitapomaliza dozi inshallah.
Inshallah, inshallah. Na pia kuna huu ugonjwa ambao upo sasa hivi, janga kubwa sana la corona, labda watu wengi wanaogopa sana kwenda hospitali. Mtu akiumwa tu kidogo anaogopa kwenda hospitali, anakaa nyumbani na vitu kama hili. Kwa mtazamo wako, labda Unaona limekaaje na una ushauri gani wa kuwaambia Watanzania?
Kuogopa tunaogopa sote kwa kweli, lakini nilisikia waziri mkuu anazungumza, anasema jitahidi na wewe pia kujikarantini mwenyewe, kwa sababu kama mimi hiyo kujifusha nilijifusha sana. Nadhani mmeingia tu hapa, mmepewa sanitizer, mmenawa, tuna kila kitu ambacho kinasaidia kuepusha kumwambukiza mtu ama kupata maradhi. Cha muhimu tunajitahidi kusikiliza ushauri wa kidaktari. Dalili tunatizama, ukiona dalili hii, maana huu ugonjwa wa corona ni special, unataka treatment ya tofauti tofauti na haya mengine. Kwa hiyo mimi nimechukua hatua zote mpaka hizo treatment ya hiyo corona pia nimefanya, kwa sababu nimejifusha zaidi ya siku 10 na kwa sababu mimi tangu Ramadhani imeanza mimi naumwa mpaka leo naumwa, na imani hapa inaweza kufika ya 15 pengine ndo nikakaa sawa. Kwa hiyo naomba wajaribu sana kuwakinga wenzao wanaowapenda na wao kujikinga pia, kwa sababu kinga ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakapojikinga kwa ajili ya kujikinga kuepukana na kadari ya maradhi, utapata kadari ya kinga. Vyote hivi ni mafundisho. Kujikinga na vita, kujikinga na mvua, kuwa na mwamvuli, manake mvua huua watu, kuna pneumonia. Kwa hiyo kinga haijakatazwa, lakini kinga bora ni ambazo zimethibitika. Daiwa, lakini nimefanyiwa hujuma kubwa sana. Kwa hiyo halitanogea sasa hivi kilisema, maana nitakuwa na hasira na kuumwa, nitakuwa nitataka nilie, manake haitanoga. Wewe mimi nakupa hiyo kwamba usijali hiyo, nitakupa full. Mimi nadaiwa, lakini nadaiwa kidhulma.
Labda Mzee Yusuph, pamoja na kukiri kweli kudaiwa, unaweza ukawaambia wafuatiliaji wako, wananchi kwa ujumla, na hata viongozi pia wa serikali, kwa kifupi tu kiwango gani ambacho unadaiwa mpaka sasa, ingawa tukiwa tunasubiri hizo statistics kutoka kwako.
Hii kiwango ni kikubwa kwa kweli, milioni 334 na nadhani, kwa sababu lilikuwa deni ambalo mtihani kwa kweli, deni la kihuni sana. Ilikuwa 164. Baada ya kuona labda Waislamu wananiambia atafungwa mwenzio huyu, msamee nini, lakini sasa hakuna anachofanya, sio? Kwa hiyo limesababisha kuwa na deni jingine kupitia labda naona nifanye hili labda nitalipa deni, kumbe nimeingia matatizo mengine kabisa. Kifupi mimi mwenyewe lina la roho kwa kweli, maana naweza nikawa naumwa lakini na mawazo pia, lakini nimeambiwa mimi ninazalisha acid nyingi sana, kwa hiyo hilo pia linanichanganya, lakini namuomba Allah nisaidie hili, ila nitalizungumza, hakuna shida.
Labda kwa hapa tukiwepo, labda ni mwisho ni lini, labda deadline, wakati ukiendelea kuliwaza deni
Deni moja halina mwisho. Deni moja ndo waliniwekea kwamba mimi mwezi wa 6 watauza nyumba yangu ya Mbagala ile. Ndo basi niacheni mpaka mwezi wa 6 nipambane, labda naweza nikauza kitu chingine, labda nikapata pesa.
Hii ambayo tunaisikia ya kurudi mjini, labda ni moja kati ya jitihada za Mzee Yusuph labda kuweza kutafuta pesa kwa ajili ya kulipa hilo deni.
Ya ndo hizo jitihada tu.
Umefanya kazi na watu wengi wakiwepo viongozi wa serikali kabla hujaamua kuupa kisogo mziki wa taarabu. Hawa watu uliofanya nao kazi kwa mafanikio makubwa kabisa enzi zako, wao wameshindwa kabisa kukusaidia kwa namna yoyote ili kujiondoa katika kipindi hiki kigumu, na ukiwa pia unaumwa?
Kwa sababu au viongozi sasa hivi nawaonea wapi kusema ukweli. Sasa hivi tena mi apeche ya lolo. Si fukara fukara fuke, si wa moshi wala mvuke. Nani ananitaka sasa hivi?
Kampeni nimepiga mimi. Nimezunguka kwa mguu mikoa karibu 15. Kwa hiyo mambo tu ya kawaida. Usitegemee malipo unapofanya wema. Kama Mwenyezi Mungu atasema apitishe njia zake zitokee huko, basi. Sitaki kujifanya tena ndo wanake niwe tena mpole sana sasa hivi tena ndo wanisaidie. Hapana, kwa sababu ndio ishaisha. Kama kusaidiana tushasaidiana. Wanahisi sina cha kusaidiwa, Mungu anajua. Sitaki kuwaongelea kwa sababu sitaki kuwatia watu makosa kwa kweli. Acha tu tuwaone itakuwaje tu mbele huko.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda amekuwa rafiki mwema kwa vijana hususan wasanii wanapokuwa wanapata matatizo na changamoto mbalimbali. Yeye Mheshimiwa Paul Makonda umewahi kuwasiliana naye kumwambia changamoto ambazo zinakukabili kwa sasa katika maisha?
Sijawahi, kwa sababu naona ana majukumu mengi. Nikimpelekea na jukumu langu, maana yeye unaona analiweza kweli hili jambo. Ila hela hizi, ila hawa jamaa walinifanyia, kwa sababu mimi nilipotaka kuuzwa nyumba yangu nilikwenda pale nikakutana na katibu tawala nani yule aliondoka, yuko sasa hivi kachaguliwa huko mkuu wa wilaya, aliko pale katibu ndo alinisaidia, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi alipokuwa katibu wa Mheshimiwa Kinana. Nilimwambia jambo langu na ndo ikawa haikuuzwa.
Nyumba.
Lakini pia tulishindana kwa sababu walikuwa wana mambo yao, nataka lazima nifanye hivi, naambia mimi siwezi kufanya hivyo mnavyotaka. Na hiyo benki ambayo ilikuwa inanifanyia hivyo jambo.
Lakini iko haja ya kumfata kwa maana hiyo.
Nitaanzaje sasa? Sijui. Naweza nikamfuata ikibidi. Kama ikibidi naweza nikajaribu kwenda kuzungumza naye, manake sisi watu tunaomwamini Mungu sana, tunamuomba sana Mungu katika hivi vitu vya sababu. Kimuomba Mwenyezi Mungu akinielekeza kwake naweza kwenda tu. Kwa sababu kuelekezwa na Allah kuelekeze huko, na alafu Allah atamfanyia wepesi yeye yule. Unaweza ukenda mwenyewe ukaona kwamba wewe nini bwana, ondoka. Lakini Allah akimuelekeza na mimi basi tutashtukia nyoyo tu zimesema. Unaweza akashtukia yeye akasema hata niitieni huyu mtu. Akasikia akaona mpuzi bwana. Nyoyo Allah akikubali basi mambo mengine yanawezekana.
Na hilo swala la kufufua kesi labda baada ya kuifuta kesi, kama uliifuta, una mpango sasa kuirudisha mahakamani baada ya kuona?
Sina nguvu, tatizo. Manake kesi moja haijafa. Inastakiwa iende mahakama kuu. Na mimi nikachukulia ubinadamu, mahakama kuu yule mtu atafungwa. Hii ndio shida. Tatizo nilikuwa naishi naye kama ndugu yangu. Japo kanifanyia hilo jambo, lakini Muislamu pia. Ndio ninachokiogopa tu hicho basi. Ndio maana nahangaika kila mpango. Lakini hata yeye anielewi. Hanielewi kabisa. Lakini nasema mimi nina hofu. Naweza nikamfunga yule, lakini sasa je, ikawaje?
Lakini kwa asilimia kadhaa katika hicho kiasi umeshaanza kukitafuta kwa maana hiyo mpaka muda huu kuelekea mwezi wa 6.
Nimetafuta wapi bwana? Nimejaribu kuuza hiyo nyumba niuze. Labda niuze hiyo nyumba. Lakini ndio hivyo, labda niuze mwenyewe ile nyumba, mtu aje ainunue. Nende nikalipe, niuze chengine niuze. Ni hivyo vitu kama hivyo kufanya. Sababu naipata wapi hiyo hela? Inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Hakuna kitu kisichoisha.
Kwa hiyo tukifanikiwa kuwapata kina Mheshimiwa Paul Makonda, wakina Ridhiwani Kikwete na viongozi wengine pamoja na wadau ambao walikuwa wanakusupport katika muziki wako kabla hujaamua kukupa kisogo, uko tayari kukubali msaada ambao watahitaji kukupa?
Nitakubali tena, wala mimi sitaki wanipe pesa, waniletee mimi. Wende tu kwenye account hizo wafanye mambo basi. Nitakubali sana, maana yake mimi nitakuwa kuku tu. Wao kisu wanchinji wanavyotaka. Wala hamna tatizo.
Kauli yako kwa Times FM ambayo sasa inataka kubeba jukumu hili kwa nguvu zote kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa katika changamoto ambazo zinakukabili kwa sasa. Kauli yako kwa Times FM.
Kauli yangu manake Naweza kusema nyinyi watu nyinyi mna mioyo ya tofauti kidogo. Nimefurahi sana. Hamkulichukua hili jambo kwamba kama kwa sababu Mzee Yusuf ametuacha na nini. Sababu nikisema vipindi vimekufa vingi vya tarabu vimepungua, lakini hamkulitizama hivyo. Mmetizama hali yangu, mmetizama na hili jambo langu, mmesikia tu. Yaani jambo limenifurahisha sana kwa kweli, na tawaombea dua tu na Mungu azidi kuwasaidia. Times FM iende mbele, kwa sitoshindwa kufanya kusaidia ushauri kwa vitu kama hivyo. Hata kama ikitokezea tutafanya kitu kingine, lakini na mambo mimi yakifanyika vipindi vitafanya kazi nzuri tu kabisa kabisa.
Pia kuna habari za chini chini kwamba Malkia Leila kuna nyimbo zimeshaanza kutoka, sijui na mtunzi ni wewe, na kuna baadhi ya sauti zako kwenye nyimbo zake. Kuna kweli wote juu ya hili kwa kumalizia?
Hiyo hamna tatizo. Ikifika muda mtajua tu, lakini yote ni harakati tu za kuhangaika. Kama ni hivyo, mimi sijachoka bado kutunga muziki.